Ni mahali wale akina mama wako na watoto wadogo, ukuje na ule anasema anatunza mtoto, watoto wote wadogo waingizwe kwa hiyo mother's room. Wamama hoye! Wamama hoye! Wamama hoye! Kwani mtoto ni hasara ama ni baraka? Mtoto ni hasara ama ni baraka? Kama ni baraka, kwa nini asimamishe biashara ya mama kwa sababu amejifungua mtoto? So hiyo masoko tunaweka mother's room, watoto wanakaa pale, mama ako pale sokoni anauza bidhaa, mtoto akisikia njaa anaambiwa mami, wewe ndio umebeba lunch ya mtoto, kuja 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 kuja. Anaingia pale, ana sort out mtoto mara tatu, anarudi anaendelea na biashara yake. Hiyo ndio itapatia akina mama wetu ambao wako na watoto wachanga heshima, wasiwe wananyonyesha watoto wao kule nje wakiangaliwa na vijana wao wazima wazima. Ama namna gani akina mama? Ama namna gani? Kuwe na heshima, kuwe na dignity kwa akina mama wetu. Alafu vile vile naona vijana wananiangalia saa ingine. Hiyo ndio desturi yetu ya Kiafrika. Hata we kijana hutaki kuona mama yako ama dada yako anafanya hiyo mambo hadharani huko. So kwa vijana wetu, vijana hoi, vijana hoi, hiyo masoko tunajenga iko na ICT hub. Hiyo ICT hub ni mahabara ama laboratory ya kompyuta. Kule juu tutaweka katika kila soko kompyuta ya serikali, kompyuta 200. Na hiyo kompyuta tuweke internet ya serikali free. Hakuna bando. Hao vijana kama hutaki kuuza nyanya na hiyo vitu inafanywa na kina mama na wachuuzi, muingie pale. Kutakuwa hata na mtu wa kuchunga hiyo lab ameajiriwa na serikali. Wale vijana wa that area, wale wanajuana na mambo ya mitandao, mupande pale, muingie kwa kompyuta, muende kwa mtandao. Na hiyo mtandao mkiingia, sio kwenda hapo kutusi MCA ama kutusi governor ama kutusi rais, hiyo haitakusaidia. Ukiingia kwa mtandao ambayo serikali itapeana kwa hiyo ICT hub, fanya e-commerce ama biashara ya mtandaoni, fanya pia ajira. Kuna kazi ambazo vijana ambao wanaelewa internet, kuna kazi ziko mtandaoni kama app developer, website designer, transcriber. Kuna kazi inaitwa foreign exchange trading. Bora uko na kompyuta na mtandao, kuna kazi pale mtandaoni. Na tumesema vijana wengine tuwa sort out na program ya Nyota wapanue biashara. Vijana wengine tuwa sort out na affordable housing, waajiriwe kwa mijengo, wawache kukaa bila kazi. Vijana wengine tuwatume pale kwa Climate Works, kazi mtaani, wapate ajira. Vijana wengine tuwajengee ICT hub, waende watafute kazi mtandaoni, kama hizo kazi ambazo nimesema, ikiwemo biashara ya mtandao e-commerce. Tukifanya hivyo, vijana wengi watapata ajira na tutakuwa na nchi ambaye iko na ustawi kiasi. Mnajua ya kwamba tuko na program nyingine inaitwa Kazi Majuu. Vijana wetu ambao mnaweza pata kazi nje ya nchi, muende pale. Na mnajua waziri wetu Mutua wa Labor ndiye anashughulika na hiyo program. Serikali itakusaidia kupata passport na Youth Fund itakusaidia kupata relocation grant. Kama una pesa kidogo ya kununua ticket, through the Youth Fund you can apply for support. Ndio kazi isipotee kwa sababu umekosa ticket ya ndege ama umekosa passport ama umekosa relocation expenses. So we are facilitating. Hiyo sio mambo ya wazee. Sisi wazee hatuwezi enda mbali, lakini vijana, kama umesoma, enda huko, ona dunia, tafuta dola, tuma pesa nyumbani. Na ukienda usioe huko, tafuta msichana ya hapa.
Uache hapa nawaambia wazazi namna hii namna hii, wacha niende nikatafute maneno huko. Tuma pesa nyumbani, jengea mzazi, jenga nyumba yako. Ukikaa 5-6 years after saving, come back and invest here at home. Iko makosa vijana wakipata kazi ng'ambo jameni? So tuko na program ya job creation from job kazi majuu, kazi mtandaoni, affordable housing, climate works na wale wamesoma. Umajua tumeandika wajiri walimu wengi. Tumeajiri 76,000 teachers in 2 years. In December, we'll employ another 24,000 teachers to make a total of 100,000. The highest number of teachers employed by one single government in 3 years. Kwa sababu kwa manifesto tulisema tutaajiri walimu 116,000 before 2027. By now we have done 76,000. By December, another 24,000. We will meet the target and exceed it. And we will have employed more than a third of all the teachers employed since independence. Walimu wa Kenya ni kama 300 and something thousand. Hii serikali peke yake itakuwa imeajiri karibu 100 and something thousand teachers in one term. So we mean business. Ni vile kuna watu wanaenesha mauongo hapa mingi ati hakuna kazi inaendelea. Na bado mimi naona community health promoters hapa. Maona hapa hii CHPs. Hawa wanakuja kutupima magonjwa nyumbani. Nusu ya ile pesa inawalipa mshahara inatoka kwa serikali ya William Ruto. Ile vifaa wanakuja nayo nyumbani kukupima pressure na sukari, hiyo kit imenunuliwa na serikali ya William Samoei Ruto. Alafu nusu ya mshahara yao inalipwa na serikali ya county. So hao health promoters wanasaidia kupunguza mambo ya magonjwa isizidi. And I salute you, community health promoters, for the good work that you are doing. This government has employed 107,000 health promoters ama community health promoters across Kenya. Na hapa Makueni already nimeona wako hapa. Mimi nawasihi tujisajilishe kwa mpango wa SHA, mpango wa afya, upate bima ya afya, usiachwe bila bima ya afya. Hii bima ya afya ni universal, ni ya kila mtu, kwa sababu NHIF hawakuwa wanakubali kama haujaajiriwa, hauna payslip, hawakuwa wanakubali ujiandikishe upate bima ya afya. Serikali ya William Ruto imesema kila mwananchi apate bima ya afya, hawe ako na payslip ama hana payslip, hawe ana kazi ama hana kazi, kwa sababu ugonjwa hauchagui. Mtu ako na payslip anaweza kuwa mgonjwa, mtu hana payslip anaweza kuwa mgonjwa. Na mimi nashukuru NHIF ilikuwa na Wakenya 8 million peke yao. Kupitia mpango mpya wa Taifa Care hii ya SHA, already 24 million Kenyans wamejisajili. It's almost half of Kenya. Na bado hatujatosheka kama serikali. Tungetaka kila mwananchi 55 million Kenyans, kila mtu awe na bima ya afya. Na ile matatizo kidogo ya SHA tunaenda tukirekebisha kulingana na vile mnatupatia maoni mahali kuna matatizo, because we are also listening to the input from the public. Stima, tuko na last mile program ya kufikisha stima katika nyumba zetu. Hapa Makueni tumetoa 2.1 billion shillings ya kuongeza manyumba mengine 18,000 katika Makueni County yapate stima, kwa sababu stima sio starehe tu ya matajiri. Stima ni haki ya kila mwananchi. Nyumba yako iwe ya mawe, iwe ya mbao, iwe ya matope, nyumba ni nyumba, unastahili stima kama ile iko kwa nyumba ya tajiri. Kweli si kweli?
Sio ndio bottom up? Hiyo ndio bottom. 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 Wacha nione watu ya bottom up hapa, wale wako hapa.